Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Msanii wa Bongo Flava Darasa CMG aka Mr Burudani siku ya leo alikuwepo mjengoni Wasafi pale Wasafi Media ambako alienda kufanya interview na kuzungumza mambo mengi kadha kadha about muziki wake, lakini pia about maisha yake na mambo mengine mengi ambayo yanaendelea katika muziki wa Bongo Flava. Darasa ni moja kati ya wanamuziki ambao wanafanya poa sana. Nadhani sote tunajua the way Darasa amekuwa yuko na rekodi nzuri sana zaidi kwenye upande wa muziki wa hip hop. Darasa amekuwa akifanya muziki mzuri wa hip hop na amekuwa mwanamuziki ambaye kila anapotoa kazi basi anatoa kazi ambayo ni hit na ni kazi ambayo inafanya vyema sana. Sasa leo kupitia kipindi cha Wasafi Media amezungumza mambo mengi sana, lakini moja ni swali lililoulizwa about mtoto wake, itakuwaje endapo dogo atahitaji kuja kuwa mwanamuziki kama baba yake. Darasa CMG amenukuliwa akisema, mwanangu nitamwambia kuhusu Alikiba na Diamond endapo atapenda kuwa mwanamuziki, lakini ameenda mbali na kusema nitamjuza positive ambazo zipo katika muziki kwa kumjuza kuhusu watu ambao walifanikiwa zaidi kwenye muziki kama Alikiba na Diamond. Kwa hiyo amewachukulia Alikiba na Diamond kama mfano bora kwake katika swala nzima la mafanikio kwenye muziki, hususan muziki wa Bongo Flava. Darasa hii ni kuwapa maua yao Diamond na Alikiba kwa kutoa mfano, kwa kuwa tunajua wasanii ni wengi sana kwenye muziki wa Bongo Flava, tuna wasanii wengi ambao wanafanya poa. So msanii mwenzio kukutolea wewe kama mfano inaonyesha ni kiasi gani anathamini mchango wako kwenye muziki na anaona ni jinsi gani wewe umemzidi gap. Kwa nini asingesema kwamba mwanangu akija kuwa msanii basi mimi mwenyewe nitakuwa mfano kwake, nitamjuza about mimi mwenyewe nilivyofanikiwa? Lakini amesema kwamba endapo mwanaye atahitaji kuwa mwanamuziki basi atahakikisha anamjuza kuhusu Alikiba na Diamond. Nadhani hili limeenda viral kwa kuwa watu wengi wamezani kwamba labda alifikiria kumjuza mwanaye about swala la bifu na nini, mambo ambayo yanapatikana kwenye muziki ikiwemo mikokotano na nini na nini. Unajua, unapotaja Alikiba na Diamond, taswira ambayo inakuja haraka haraka watu wanadhani kwamba unataka kuwajuza watoto wako about beef lililokuwepo kwa kipindi hichi. Tunajua ushindani ni mkubwa sana kwa Tanzania na beef kubwa kwa Bongo linazungumziwa kuwa beef la Alikiba na Diamond. So Darasa kwa upande wake yeye amesema kwamba alisema kwamba atamjuza mwanaye kuhusiana na positive za muziki na mafanikio kwa watu wengi ambao waliwataja Alikiba na Diamond kwa kuwa ndio wasanii ambao wamefanikiwa zaidi kwa upande wake Darasa CMG. So hiyo ni kutoka kwenye interview ya Darasa ambayo amefanya leo kupitia Wasafi Media. Amezungumza mambo mengi sana. Nadhani kama utakuwa na time nzuri utazungukia pande zile kwenda kuangalia kile ambacho Darasa CMG alizungumza kwa mdomo wake, lakini kuna mambo mengi sana ambayo Darasa ameyazungumza kuhusu plan zake katika muziki na kwa nini alikuwepo na ukimya hapa kati na sasa hivi amerudi tena na ana kipi ambacho ana plan kwenda kukifanya hivi karibuni. So ni kuombe endelea kuwa pamoja nasi, subscribe YouTube channel yetu kama bado hujafanya hivyo, tuendelee kupatia taarifa mbalimbali juu ya yote ambayo yanaendelea kuchukua nafasi kubwa kwenye mitandao ya kijamii. Ila Darasa CMG anakuambia kwamba endapo mwanae atapenda kuja kuwa mwanamuziki siku moja, basi atahakikisha anampa mfano wa maisha ya Diamond na Alikiba. Wewe una lipi la kucomment about wazo hili la Darasa CMG? Ni kuombe dondosha comment yako tuendelee kupeana taarifa mbalimbali.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV,